People want to get rich very fast because if you decide to start from a very small business, then you feel like that business won't work. If I sell the smokies, I won't get that large amount of money. So you have to go for bigger jobs. That is where you get maybe conned, maybe made such as kama the story of Red for Us. Yeah. Hiyo haja ya kukua rich very fast, getting money very fast, and failing to admit that you can start from a very small business.
Interesting.
Now you want the bigger jobs. Yeah.
Unataka kuwa mbaba at the age of 24.
Sure.
John, what do you think is the reason why we have a surge of such cases?
You ever heard Animal Farm? Shamba la wanyama. Bado tuko kwa shamba la wanyama. Na kuna mbunge aliwahi sema, if you are not comfortable, ufanye nini? Uhame Kenya uende. But the fact is tuko kwa shamba la wanyama. Kuna kitu mimi huwa nasema. A number of times in my job hunting nimejipata Commerce House fourth floor. Na nimeitishwa pesa hizo za, nafika huko napata ni scam za AIM Global, za ingine inaitwa GIF. But si ya kwanza, si nimesema si ya kwanza. So nikirudi nyumbani, there is something that I always do. Huwa napiga saluti nasema huyu amenipata. Because ametumia akili yake. Si the same na huyu mwenye anakuja aninyonge kwa barabara. Si the same na huyo mbunge wako ama MCA ananiibia pesa zangu zote na anitengenezee hii barabara. So they say mtaani, because I report from being a voice. What am I hearing on the ground? Mtaani wanasema kazi ni mingi, shida ni DCI. You're not from kesi kama hii ya human traffickers yenye The Standard wamepea kipaumbele, that the DCI officers wanajua. The state knows, wanasema impunity preying on victims and selling fake dreams that quickly turn into nightmares of forced labor, violence and captivity. We expose unscrupulous agencies fueling the human trafficking machine that ruins lives, inflicting untold suffering on families as government. Skiza, as government turns a blind eye. The only reason that could make you turn a blind eye when you can see is ignorance, or you are in that thing together. Serikali iko pamoja na hawa watu. When president atakuja place kama Roysambu, ambie Alfred Mutua wa Labour, nataka urudi huku ingie church ya Jesus Winner, tafuta vijana wapee kazi majuu. Nani upata kandarasi za kutafuta hawa vijana juu? Si Alfred Mutua ukuja anatafuta. Ni watu kama Grace Eshiwani na agency yake, ni watu kama Jane Thiong'o na agency yake, ni watu kama John Njuguna na agency yake. Agency hizi zote ziko registered, so zinajulikana na government. Ikifika hapo hivyo, nitablame huyo mwenye anaibiwa bado. The buck stops with you, Sylvia. You are the one who's supposed to be doing background check. Tutaambia watu usiende hapo hivyo ni scam. But mtu ako na shida mingi sana. Na the last coin anafeel ako nayo ni 150, na anafeel with this 150 I don't have to look for greener pastures anymore. Naweza nunua kashamba kadogo huko Qatar, huko Bangkok, nijitengenezee grass yangu huko. Inakuwa ni scam. Nani amescamiwa? Sio Ruto at that particular point amemscam. Shida ya Ruto ni ati hakuna kazi. Shida ya Ruto ni ati uchumi haufanyi. Shida ya Ruto ni ukiwa na thao ni kama uko na 100 juu hainunui anything. Shida ya Ruto si ati anakuja kuabduct. Kuabduct anatumia hawa wengine. From labor tukishuka hivyo. Hapo hivyo bado tutablame aje wao? Ni sisi wenyewe. Kama uko na 150 mahali unaweza pea mtu. Do you know unaweza kaa chini na hiyo 150 na ufanye kitu ingine na kikupee pesa bila kufikiria venye utapea mtu? Sometimes hatuibiwi, tunawapee. It's willing buyer, willing sell. Watu wangapi wamecomplain tumeibiwa na Grace Eshiwani?